Tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Kazi kwenu sasa maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu pekee aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Kazi kwenu sasa maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu pekee aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Muwe mfano bora kwa watoto wenu, waonyeshe njia ile ya uzima ya wokovu. Nanyi watoto wote watiini wazazi wenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Uwe mfano bora kwa watoto wenu, waonyeshe njia ile ya uzima ya wokovu. Nanyi watoto wote watiini wazazi wenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Amani ya Bwana iwe ndani yenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane. Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Kazi kwenu sasa maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu pekee aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Kazi kwenu sasa.
Na furaha wakiona.
Hakubali siku hiyo hiyo, sahau. Ukikuta mwanamke anaomba uchumba na mwanaume anakubali siku hiyo, huyo mwanamke ana shida kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwanamke ana nini? Ana shida kichwani. Tukamwambia utapata shida sana kupata mchumba wewe. Akasema hamna. Unajua ni kwa nini? Siwezi nikamuuliza mwanamke ninakupenda, nataka nikuoe, halafu akaniambia subiri kidogo nifikirie. Nitakuwa na wengi mno wa kusubirishia, maana ninamsubiri Yesu anakuja, na mwanadamu tena nani msubiri? Unaona? Akasema nitakuwa na wengi mno. Nako kwija bingena wakulindira. O Yesu nani ndira na mwana muno wange. Kwa hiyo akawa anaenda akichumbia, akiambiwa subiri nifikirie, anasema uchumba umevunjika, endelea na mambo yako. Anaenda kutafuta kwingine. Nataka niwaambie, miaka 2 anatafuta mchumba hapati. Maana kila anayekwenda kumuuliza anamwambia, kamama kamoja kakakuta kabinti kamoja akamwambia, fulani sawa, umekuja kunichumbia. Hili jambo umelifikiria kwa muda gani? Akakosa jibu. Akasema mimi nimekuja kuchumbia. Naomba, ninajua umelifikiria jambo hili kwa muda mrefu. Nipe muda na mimi nikalifikiria, alafu nitakupa majibu. Sasa bwana, kama unipe majibu, tumemaliza uchumba, umeishia hapo. Akamwacha. Na hoja yake anasema nitakuwa na wengi mno wa kusubirishia. Ninapaswa.